Mtazamaji wa Maelezo TV, makao makuu ya nchi jijini Dodoma, leo kuna tukio la Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani kuikabidhi shirika la umeme TANESCO nchini magari 25 mapya kabisa yenye thamani ya shilingi bilioni 3.1, kila gari na thamani ya shilingi milioni 170 kwa ajili ya mradi wa awamu ya tatu ya mwanzo kabisa ya upelekaji vijijini umeme REA. Magari hayo kama waziri alivyosisitiza ni kwamba ni kwa ajili ya kuharakisha upelekaji umeme vijijini, lakini ameonya kwamba magari hayo ni ya wakandarasi na mkandarasi yoyote ambaye atayatumia vinginevyo kinyume na makusudi, basi hakutakuwa na mswalia mtume. Amesema lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba vijiji vyote katika awamu hii ya tatu vinafikishiwa umeme, kitongoji mpaka kitongoji, kata mpaka kata. Medard Kalemani ni waziri wa nishati, huyu hapa anazungumza.
Imekabidhiwa magari 25 ambayo magari haya kwa ujumla wake yana gharama ya takribani bilioni 3.1, kwa maana kila gari kama takribani milioni 170 pesa za Tanzania. Hizi pesa tunataka zioneshe tija, zioneshe matunda ya utekelezaji wa kazi hii. Kwa hiyo ni matumaini yangu mkurugenzi mkuu wa TANESCO ambaye ndio anasimamia miradi hii, magari haya yasiende kubeba mikaa, magari haya yasiende kubeba abiria. Magari haya ni ya wahandisi na mafundi michundo wa kusimamia miradi ya REA. Na lengo langu ndugu zangu ni moja tu, ni kuharakisha utekelezaji wa miradi ya REA kwa maana ya kupeleka umeme katika vijiji vyetu nchi nzima kwa muda mfupi sana. Na ndio maana tunasema umeme vijijini uende kila kijiji, kila kitongoji. Magari haya yaweze kupita kila kijiji, kila kitongoji ili kuwaunganishia umeme wananchi. Ndio jukumu lake la kwanza kubwa. Lakini jukumu la pili, yasiende kufanya kazi nje ya mradi. Yametengwa rasmi kwa ajili ya shughuli za miradi. Kwa hiyo wahandisi watakaopewa magari haya ni wale wanaosimamia miradi ya REA peke yake. Na kusema ukweli, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wake mwingi kushughulikia kutoa maelekezo ya kupeleka umeme vijijini kwa Watanzania. Lakini cha pili, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kutupatia fedha kununua vitendea kazi hivi ambavyo vinakwenda kuleta matunda makubwa sana kwa Watanzania.
Mwenyekiti wa bodi ya wakala wa umeme vijijini REA Dr. Nyagoga, yeye ndiye aliyekabidhi magari haya kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Kalemani. Dr. Kalemani yeye ameyakabidhi magari haya kwa shirika la umeme nchini TANESCO. Shirika la umeme nchini TANESCO wao ndio wenye dhamana sasa ya kusimamia mradi huu na kuhakikisha kwamba unafanyika kwa weledi na kuhakikisha kwamba malengo ya serikali ya kuwafikishia wananchi umeme kutoka vitongoji, kata mpaka vijiji yanafikiwa bila malalamiko yoyote, bila shida zozote. Na walikuwa na maneno ya kuzungumza na kuahidi kwa Watanzania kwamba wanakwenda kutekeleza.
Tuna imani kwamba kwa kutoa hivi vitendea kazi utarahisisha ufuatiliaji wa miradi na usimamizi wa miradi yenyewe. Lakini tunaomba vile vile miradi hii itekelezwe kwa ufanisi zaidi kwa kupatikana vitendea kazi hivi. Lakini cha msingi ambacho tunakisisitiza ni kwamba magari haya yatunzwe ili yaweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa siku ya leo kwa kutenga muda wao kuja kufanya kazi hii ya kukabidhi haya magari kwa ajili ya kufanya kazi iliyokusudiwa.
Kwa hiyo napenda kuahidi kwa Mheshimiwa Waziri kama nilivyosema, magari haya yatatumika kwa kazi hii tu ya kusimamia miradi ya REA. Lakini vile vile niwaahidi kwamba magari haya tutayatunza ili kwamba tuweze kupata thamani ya pesa kutokana na kazi ambayo magari haya yatafanya. Lakini vile vile magari mmeyaona ni magari ya kazi, sio magari ya luxury. Kwa hiyo magari haya yatatumika kwenye kazi ya kusimamia na si kazi zingine.
Baada ya zoezi la makabidhiano ya magari hayo mapya kabisa kama nilivyotangulia kukwambia awali, 25 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.1 za Tanzania, gari moja likigharimu shilingi milioni 170, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani alifanya mkutano na wadau wote walioko katika mnyororo wa utekelezaji wa mradi huo, na neno alilowaambia na kuwasisitizia kwamba Kila mdau ni muhimu katika utekelezaji wa mradi huo. Kumbuka katika mradi huo kuna wizara yenyewe, kuna wakandarasi, kuna wahandisi, kuna wasambazaji wa vifaa. Kwa nini alisema muhimu? Kumbuka kwamba mkandarasi anawezaje kufanya kazi kama mradi haupo? Msambazaji wa vifaa atamuuzia nani vifaa vyake? Huo ndio umuhimu wa kwa nini mdau ana nafasi yake katika mradi huo.
Kila mtu akatekeleza majukumu yake ya kimkataba. Bahati nzuri mmepewa mikataba. Mikataba inaeleza nini mfanye, lini ukamilishe kazi gani. Mbona mmekuelekeza kila kitu? Haya aliyopanga meneja hapa ya vijiji vitatu kwa wiki ni usimamizi na administration tu. Hii ya magenge matano kila mkandarasi ni usimamizi, ni administration tu. Na haya mawazo yanatakiwa kutoka kwenu wala sio kutoka kwa hawa wasimamizi. Kwa sisi tuwaombe sana wakandarasi, hebu fanyeni kazi hizi kwa moyo, kwa uzalendo, ni kazi zenu. Halafu mtakuwa na sifa, mnajisikia vizuri, mimi ndio niliyeunganisha umeme hapa. Ulishazeeka na meno yamekongoroka, umebaki kusema, na watu watakuheshimu kwa hilo. Naomba pesa mnazolipwa wakandarasi kwenda kufanya kazi hii ikafanye kazi hii. Tuwaombe sana msikwamishe miradi. Suppliers, tunajua mnao uwezo na uzalendo, kalisimamieni. Mimi ndugu zangu tumeitana hapa leo. Mimi baada ya hapa ni mchaka mchaka, huwezi kaa pembeni. Ukitaka kutuchelewesha, afadhali tukucheleweshe wewe kwanza kabla hujatuchelewesha. Ukitaka kutukwamisha, tunakukwamisha mapema kabla hujatukwamisha. Maana sasa lazima ndugu zangu tupangane. Nimetafuta nafasi nyingine kuja kuyasema haya ya moyoni.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani alitoa fursa sasa kwa wadau wote walioko katika mnyororo huo wa utekelezaji wa miradi vijijini REA kutoa madukuduku yao.
Naitwa Edric Mwenda, natokea kampuni ya Tanelec. Mimi ndio operations manager. Jambo moja tu ambalo ningetaka kuomba ni ushirikiano. Mradi huu ni mkubwa, una changamoto, lakini naamini changamoto zote zinazungumzika. Tumeliona hili likitokea. Ninaona fahari kwamba katika makontrakta waliotajwa kufanya vizuri, wapo wengine tunafanya nao kazi na wengine wanafanya na suppliers wengine. Kwa kila jambo ambalo ni gumu linazungumzika mezani. Ahidi kwa niaba ya wenzangu kwamba tumejipanga mwisho mwaka huu kuifanya kazi hii kwa spidi kubwa zaidi kuliko tulivyofanya mwaka jana. Hilo nawaahidi, na niseme tena kama alisema mzee mwenzangu hapa, hatutawaangusha. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Renatus Kisena, ni naibu mkurugenzi mtendaji wa Sengerema Engineering. Nashukuru sana REA kwa kutulipa, kwa tunalipwa. Changamoto nyingi tulikuwa tumezimaliza kupitia kwa viongozi wa TANESCO na REA kwa ujumla, kwa hiyo hatuna shida.
Na kwa hiyo kitu naomba ni kwamba tunaomba ma engineers kutusaidia mambo ya certificate of acceptance. Unajua kama mimi manufacturer amna kupata ile certificate of acceptance in time, for sure the other process of payment will be delayed. So kwa hiyo naomba sana mtusaidie kwa hiyo, kwa sababu kama mimi nataka kufanya planning to procure new raw materials, I need cash.
Mtazamaji wa Maelezo TV, tunaposema kwamba serikali ya awamu ya tano imedhamiria kwamba inataka kuhakikisha kila Mtanzania katika nchi hii kuanzia kitongoji, kata mpaka vijiji anapata umeme, hii ndio maana yake. Mradi huu wa awamu ya tatu sasa unakwenda mikoa yote ya Tanzania na isipokuwa mkoa wa Dar es Salaam.